Ikiwa leo ni tarehe 16 ya mwezi Februari 2024, klabu ya Yanga ikiwa ipo hapa mkoani Morogoro kwa ajili ya kucheza mchezo wake wa mzunguko wa 16 dhidi ya KMC. Lakini leo wameenda kutoa msaada katika kituo cha Matdo Center kilichopo Kilakala maeneo ya Dragonair Morogoro, ikiwa ni mwendelezo tu wa timu hiyo kutoa misaada katika maeneo tofauti tofauti. Ungana nasi Father Media kufahamu kila kinachoendelea hapa mkoani Morogoro.
Kama ilivyokuwa ada, ndugu zangu waandishi wa habari, klabu yetu ya Young Africans imekuwa na utamaduni huu wa kurejesha kidogo ambacho tunajaliwa kwenye jamii yenye uhitaji. Na kwa fursa hii tumekuwa tukishirikiana wa karibu sana na taasisi ya GSM, GSM Foundation, ambayo imekuwa ikitupa nguvu sana kuhakikisha mahitaji madogo madogo ambayo tunajaliwa na Mwenyezi Mungu tunaweza kuja kugawana na wenzetu wenye wahitaji. Na leo hii tukiwa hapa Morogoro mahususi kabisa kwa ajili ya mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mtibwa KMC ambao utachezwa siku ya kesho. Leo tumeona tutembelee kituo hiki cha Multidom kwa ajili ya kuja kitoa kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia tuweze kushare na wenzetu. Nichukue fursa hii kumkaribisha mwanzilishi na mkurugenzi wa kituo hiki Maalimu hapa mzee wangu Fauz, ambaye atakwenda kutueleza kwa kifupi historia ya kituo hiki na nini mahitaji yao ambao wanahitaji pengine kwa jamii kubwa ambayo itasikiliza au itafuatilia tukio hili kupitia vyombo vya habari viko hapa, wakaja pia na wao kuungana kwenye ibada hii ambayo tumeifanya. Karibu sana kiongozi.
Kwa jina naitwa Fauzi Karama Albagar, ni muasisi na pia ndo mwenyekiti wa taasisi hii ya Multidom Relief Center ambayo mpaka sasa hivi tuna miaka 5 toka tuanzishe, na alhamdulillah namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, toka tuanzishe kituo hichi tulikuwa na watoto watatu, sasa hivi tuna watoto 40. Katika hiyo miaka 5 pia tumesaidia walemavu. Kwa mashauri Mungu akitujalia tunapata misaada ya wheelchair, ni tunasaidia walemavu, tunasaidia na watu ambao hawajiwezi pia kama wazee na watu wengine. Na pia tunasaidia watoto wa hapa kwamba wanaishi katika mazingira ambayo ni mazuri, na tunapenda sana kukaa kama familia, sio kama kituo, kwa sababu pia watoto wengi wanasoma English medium na wengine wanasoma wako sekondari, wako mpaka chuo kikuu. Ingawa tumesema tumeanza miaka 5, lakini tuko na kituo nyuma ambao sio chetu. Kwa hiyo baadhi ya watoto niliwachukua ambao walikuwa na mahitaji muhimu nikaja nao mpaka huko Morogoro. Kwa hilo nashukuru sana, na pia naishukuru sana klabu ya Yanga kupitia kwa ndugu yangu Hamad hapa, ambaye hii sio mara ya kwanza kwa kweli kuja hapa. Kwa kweli nawapongeza sana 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 klabu ya Yanga kwa kutufikiria kuja hapa. Hii ni mara ya pili kama sikosei sasa. Kwa hiyo nawashukuru sana pamoja na GSM Foundation kwa misaada yenu. Hii misaada sio kidogo, ni misaada kwa kweli ni kubwa sana kwangu mimi na kwa ajili ya watoto. Kwa hilo kwanza sina la ziada na kushukuruni sana sana sana. Isipokuwa mimi naombeni sana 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 GSM Foundation. Tuna tatizo kubwa sana hapa ya insurance za watoto, ya health insurance. Sasa hivi wametublock, wamesema hatuwezi kuwakatia insurance watoto mpaka watimize 100. Tumeshawaambia tuna watoto 50 lakini wamekataa. Kwa hiyo tunaombeni msaada wenu ili tuni, kwa sababu tuna watoto wengine wanaumwa. Kuna watoto ambao tulishawahi kuwachukua. Zainab Njoma, huyu tulimchukua sisi akiwa na matatizo na tumehangaika naye sana, lakini tunashukuru Mungu ni kwamba sasa hivi yuko sawa.